The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanakwenda kumwataki Mohamed Dewji kwamba hakufanya lolote kwenye Simba. Hii sio sawa. Kama wao wanaamini muhanga wa hii timu ni Mohamed Dewji, wanapaswa kumheshimu. Hii Simba ambayo leo wanaipambania, leo wanaringa nayo, leo wanatamba nayo, imetengenezwa na Mohamed Dewji. Simba ilikuwepo huko miaka iliyopita, lakini mimi naamini Simba ya Mo Dewji ilikuwa ni Simba bora kuliko Simba nyingine yote iliyopita. Kwa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanapaswa kusema na kubakisha.
Maneno.
Leo mashabiki wa Simba wameonekana jana wapo na Jayrutty, juzi wameonekana wapo na Mangungu, leo wanakwenda kuitisha press, wanamtukana Mohamed Dewji. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba inawezekana wanachama, wadau mbalimbali wakahisi kwamba hawa wametumwa na hawa watu wawili, na mimi naamini sio sawa
Kwamba Mangungu na Jayrutty wamewatuma.
kwa namna doti zinavyokwenda. Jana ameonekana na Mangungu, leo ameonekana na Jayrutty, kesho anaenda kumtukana Mo Dewji. Wewe unaunganisha nini? Sawa, kama mnaona Mo Dewji ni tatizo, mlipaswa kumheshimu. Kwa hayo uliyofanya Mo Dewji inatosha, lakini kuliko kumdhihaki na kumwambia wewe hujafanya kitu chochote kwenye Simba, wewe ndio unasababisha Simba kuwa hapa, sio sawa. Simba ya Mo ndio imemleta Chama, Simba ya Mo ndio imemleta Mangungu, Simba ya Mo ndio imemleta Barbara, Simba ya Mo ndio imekwenda robo finali CAF Champions League zaidi ya mara 5. Mimi nafikiri mashabiki wa Simba wana kazi ya ziada kufikirisha akili zao. Wao ndio walipaswa kutuliza pressure iliyotokea juzi Benjamin Mkapa. Kidonda kile akija pona, wao leo wanakuja na jambo jingine. Leo unakwenda kuwaaminisha watu Murtaza Mangungu ni bora kuliko Mo Dewji. Nani anakuamini? Tuchukulie tu mfano. Leo mtu anakuambia Mangungu ni bora kuliko Mo.
Juzi wametoka kulia na Mangungu.
Juzi wametoka kulia na Mangungu kwamba hafai kwenye timu. Sasa tuelewe vipi? Ndio maana wakati mwingine sisi kama watani zao tunatumia maneno makali. Tunakwenda mbali kusema baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa kama vile dada zetu. Hawajui wanataka nini. Wakipata mwanaume mwenye pesa wanataka mwanaume mashine. Wakipata mwanaume mashine wanataka mwanaume mwenye pesa. Lakini kwa alichokifanya leo, mashabiki na wanachama wa Simba ni haki yao kufanya, lakini hakina tija kwenye mpira wetu.
Sasa tukitoka huko, pengine Simba ni kama watatoka kujeruhiwa hivi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu umetoka kusema kwamba matumaini ya kuvuka tayari yamekwisha kufa. Unaamini wanaweza kurejea kwa kasi, nguvu zaidi ya kulitaka kombe la ligi kuu NBC?
Ili Simba awe bingwa ni lazima awekeze nguvu zake tarehe 1 mwezi wa 3. Ili Simba arudi kwenye reli ni lazima awekeze nguvu yake tarehe 1 mwezi wa 3. Ni siku muhimu sana kwao. Kama hawatotendea haki tarehe 1 mwezi wa 3, jahazi linaendelea kuzama. Jana itakuwa ni Mo, leo Mangungu, kesho atakwenda kushikana mashabiki kwa mashabiki, wenyewe kwa wenyewe. Lakini ili Afrika Morocco, tuna mchezo mgumu, tuna mchezo muhimu, lakini tuna mchezo wa fainali. Ni mchezo ambao utatupa taswira wapi tutavuka, wapi tutakaa. Binafsi naamini nafasi tunayo. Binafsi naamini tutavuka, lakini lazima tukiri mchezo ni mgumu sana. Mchezo huu Hauwezi ukaisha, hauwezi tukavuka kwa kuwa Dosa alisema tumevuka. Ni lazima wachezaji wajue majukumu yao, ni lazima viongozi wajue majukumu yao, lakini vile vile technical staff wajue majukumu yao. Tunakwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat nyumbani kwao Morocco. National kaenda pale kapata suluhu. JS Kabylie kaenda pale kafungwa goli moja. Sio vibonde, sio mechi nyepesi. Ni mechi ambayo wachezaji wanapaswa kujitolea jasho na damu. Ni mechi ambayo one mistake one goal. Lakini vile vile ni mechi ambayo inaweza ikawapa watani zetu matumaini ya kushangilia. Ni mechi ambayo inaweza ikabadili wa kwanza kawa wa mwisho na wa mwisho kawa wa kwanza. Ni mechi ambayo inaweza ikapelekea mwenye furaha akawa na huzuni, mwenye huzuni akawa na furaha. Kwa hiyo ni lazima wachezaji wajitume, ni lazima wachezaji wajitolee, ni lazima wachezaji wajue ni kwa nini wamefika Morocco. Bila hivyo, ndugu zangu waneli, maji tutaitamma.
Na wanasema hatima ya Young Africans ni kama imeshikiliwa na FAR Rabat. Tunaamini katika hilo?
Yes, niliamini na nilijua tangu mwanzo, niliwahi kusema na nitaendelea kusema, ni lazima tuhitaji alama 6, alama 4 kwa FAR Rabat, vinginevyo tutatoka kwenye mashindano. Kama tukishindwa kuokota alama 1, kama tukishindwa kuokota alama 3 dhidi ya FAR Rabat, huenda mbio zetu zikiishia pale Morocco.
Kama mkishindwa kupata alama
1 ama alama 3 Morocco, huenda mbio zetu zikaishia pale, na kitendo hicho kitapelekea kuwapa nguvu sana wapinzani wetu, na kitendo hicho kitafanya wale wenye migogoro
sasa hivi hawana nguvu,
wale wenye migogoro wakasahau migogoro yetu wakahamia kwenye nyimbo zetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo binafsi siombe litokee, na kama likitokea basi Kariakoo yote itakuwa ni shangwe na fujo na vinderemo. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga, technical staff, viongozi wanapaswa kutolea sana macho huu mchezo. Naamini tuna wachezaji wazuri, naamini tuna technical staff nzuri, viongozi wazuri, ila mafanikio hayaja kwa kujituma. Kama wachezaji wasipojituma, mbio zetu zitakuwa zimefika mwisho nchini Morocco.
Unafikiri ni kwa nini mwalimu Pedro Gonçalves amekuwa akiacha kumtumia Zimbwe na wakati mwingine kumwacha Mudathir Yahya kwenye benchi, na inavyoonekana ni kama hatima ya Young Africans iko kwa wachezaji hawa, ukiangalia namna Zimbwe, Mudathir pamoja na Prince Dube?
Nafasi ya Zimbwe anayo Shadrack Boka,
amekuwa akifanya makosa ambayo yanaigharimu timu.
Nafasi ya Mudathir anayo Dimaro. Wote ni wachezaji wakubwa, wote ni wachezaji wazuri, lakini vile vile wote wana mchango mkubwa kwenye klabu. Tulikuwa na Shadrack Boka msimu uliopita, alitupeleka mbali sana. Uwepo wake ulisaidia sisi kuwa mabingwa wa ligi kuu NBC. Uwepo wake ulitusaidia sisi kuwa mabingwa wa CRD Federation Cup, lakini pia tukaenda mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Sina mashaka na Shadrack Boka. Umemzungumzia Mudathir haya basi. Msimu uliopita alikuwa na mchango bora sana kwenye klabu. Alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu. Inawezekana nyakati zile sio nyakati hizi. Inawezekana kutesa kwa zamu. This time tuna Dimaro. Wote midfield. Ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi sana ndani ya uwanja. Kwa hiyo jambo hilo sio muda wake sana kulizungumza, ila naamini wachezaji wanaoanza, wachezaji wanaokuwa benchi, wote ni mpango kazi wa mwalimu. Inshallah tutashinda huu mchezo.
Mzize amejumuishwa kwenye kikosi. Unatamani kuona mwalimu akimpa nafasi pengine?
Ni mchezaji ambaye anahitajika kurudi taratibu kwenye timu. Hatuwezi tukamtarajia ama tukamtegemea kwa 100%. Mchezaji aliyokuwa kwenye majeraha makubwa, inawezekana ikawa ni msaada mkubwa kwetu, lakini bado naamini waliokuwepo bado wana nafasi kubwa sana kutusaidia. Ila Mzize ni mchezaji ambaye ana bahati kubwa sana na klabu.
Kwa nini?
Yes. Ni mchezaji ambaye ana bahati sana na mashabiki wake. Inawezekana kwenda kwake Morocco ikawa ni chachu kwa wanayanga wote. Inawezekana kwenda kwake Morocco ikawa ni uwanda mkubwa sana wa mwalimu Gonzalez kupata hitaji la wachezaji kwa wingi. Kwa hiyo ni swala tu la kumwombea mwalimu amke vizuri na wachezaji waamke vizuri. Naamini kikosi tunacho, nia tunayo, ari tunayo, kwenda kupambana na FAR Rabat kesho kutwa.
Dosa, mchezo wa Young Africans unaochezwa huko Morocco dhidi ya FAR Rabat, wenyeji hawatakuwa na mashabiki. Pengine hii inaenda kuwa faida gani kwa upande wa kikosi chenu?
Mimi naamini ukubwa wa FAR Rabat ni timu kubwa na ni timu yenye uzoefu mkubwa. Inawezekana mashabiki hao wana sehemu yao, wana nafasi yao, lakini kuto kuwepo kwa mashabiki sioni pakiathiri FAR Rabat. Inawezekana wanaweza wakafungwa kwa sababu timu wanaocheza nayo ni bora, lakini kutokuwepo kwa mashabiki haiondoi ubora wa FAR Rabat, haiondoi malengo ya FAR Rabat. Ni timu kubwa, ni timu ambayo imeshazoea sana moment kama hizi. Kwa hiyo kwangu mimi sio sababu ya msingi sana kutokea kwa mashabiki, si kwa mchezo wao.
Young Africans ikitokea, japo hatuombee, ikatokea haijavuka hatua inayofuata ama ikapoteza pointi 3 Morocco, wa kulaumiwa ni atakuwa ni nani hasa?
Neli,
Kwa sababu ukiangalia makosa yamekuwa yakijitokeza zaidi kwa Djigui Diarra, namna ambavyo magoli anafungwa na namna ambavyo walinzi wake wanavyofanya makosa ya nanli ya yani ni kama ya kujitengenezea hivi.
Kwanza niseme hatuombei klabu itolewe, hatuombei tufungwe, lakini kwenye football kila kitu kinawezekana, na football una matokeo matatu tu: kufungwa, kushinda na kusuluhu.
Haujaona Yanga ikifanya makosa ya kujitengenezea wenyewe?
Nimeona mpaka mechi ya juzi ya National kukomboa, nimeona makosa, lakini umesema kama ikitokea, na mimi nakujibu haitokei. Ha? Lakini leo pia nimegundua wewe ni mtu wa timu gani. Leo nimegundua, maana nilikuwa napata tabu kujua wewe ni shabiki wa timu gani, lakini leo nimegundua wewe ni timu gani. Kama ikitokea Yanga anafungwa, kama ikitokea kama unavyosema, tutawalaumu wachezaji wote. Kama ikitokea tumefungwa, tutawapongeza wachezaji wote. Lakini duniani mtu wa kwanza mwenye kubeba lawama ni kocha. Duniani mtu wa kwanza kufukuzwa kwenye timu ni kocha. Kwa hiyo kama ikitokea tumeshindwa kufuzu.